Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, Tanasha Donna Oketch kwa kule nchini Nigeria tunaona kuna video moja ikimuonyesha akiwa katika jacuzzi, na video hii inaonyesha ni jinsi gani Tanasha Donna Oketch kuna video fulani ambayo anaifanya. Pengine hii video inawezekana kukawa labda kuna ngoma mpya. Na ngoja nikwambie kitu kimoja, ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch tunaona ni kama kila mtu anamheshimu mwenzake kwa nafasi yake, lakini pia tunaona kwamba Diamond Platnumz sasa hivi ni kwamba sasa kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kuonekana katika jacuzzi moja hivi la kuogea, na watu wanajiuliza kwamba Tanasha Donna Oketch katika jacuzzi lile alikuwa anafanya nini. Lakini sasa ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni kama yupo pamoja na Simba katika jacuzzi moja. Anyway, let me explain this kwamba ngoja nielezee kitu hiki. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch tunaona yupo kwenye jacuzzi alafu yupo na mawazo. Anamwaza nani hapa kama sio Simba? Kuna picha kamoja hivi ambapo tunamuona ameshika tama huku amelegeza macho yake. Sasa hapa section ndio inakuja hivi, ni kwamba hapa anamfikiria Simba na anafikiria ni kitu gani ambacho anaweza kuifanya ili Simba aweze kufahamu Tanasha Donna Oketch inabidi afanye nini ili aweze kumsaidia katika mambo yake ya kimuziki, kwa sababu yeye ndiye aliyemtoa, kwa hiyo inabidi aweze kumsaidia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo katika mambo anayoyafanya kule nchini Nigeria, kuna project ameenda kufanya. Katika project hiyo ni kwamba ameenda katika project kwanza ya kimuziki, lakini pia kuweza kupata kolabo na wasanii kutokea kule nchini Nigeria, kitu ambacho kitamsaidia Tanasha Donna Oketch kuweza kuwa msanii ambaye mwenye umaarufu mkubwa. Lakini pia Tanasha Donna Oketch ni kwamba kule nchini Nigeria tunaona kuna jamaa mmoja anaye kwa jina la Master T ndiye anayemsaidia kuweza kupata kolabo za hapa na pale. Sasa kitu ambacho kinakuja ni kwamba katika jacuzzi hili tunaona Tanasha Donna Oketch yupo na mawazo kweli kweli. Sasa tujui shida ni nini. Sasa team Tanasha wakaanza kuposti wakasema kwamba kasura cha upole, yani sura ya Tanasha Donna Oketch ni sura ya upole. Sasa mwingine sema kasura ka upole si cha upole. Mwingine sema kwamba humble standing one of her biggest beauty our queen Tanasha. Kwa ameweza kusema kwamba sura yake ya upole, lakini ukiangalia kabisa ni kwamba anamuwaza Simba. Lakini nyingine wakamuita Pretty Donna na kuweka hashtag za makopa kopa na kusema more than pretty, kwamba yeye ni zaidi ya mzuri, au sio? Haya, nyingine tunaona ni kama alikuwa anaangalia pembeni hivi. Sasa hapa sasa ndo comment zikawa zimejaa, wengi wameweka makopa kopa na kusema so beautiful mama NJ, kwamba ndi yuko vizuri sana mama Nasibu Junior. Nyingine kuna picha nyingine hapa tumeona kama amejishika kiuno hivi kama anataka kunyanyuka hivi, lakini tunaona sema kwamba shape mmeiona. Kwa hiyo hapa anaonyesha shape yake, au sio? Hawa Tanasha Nation au Tanasha Tweet wanasema kwamba shape ya Tanasha mmeiona. Shape ya Tanasha haijifichi. Tunaona aliweza kwenda Uturuki, inavyosemekana ni Nigeria au Uturuki, kuweza kuongeza shape. Hakuwa na shape kama hii mwanzoni, alikuwa na shape tu ya kawaida, lakini aliweza kufanya mambo fulani fulani hivi na kuongeza mvuto na kuweza kuvutia kweli kweli. Na kiukweli ukimwona hivi lazima mate ya kudondoke kwa uzuri alionao. Mmoja akasema ndio si feki, yani unaweka shape feki alafu unatulingia lo, hata una haya kwamba anatuwekea vitu feki afu analinga. Amesema tumeiona sisi, much love you mama. Haya. Amesema nakupenda kwa shape sijapenda. Nakupenda kwa shape sijapenda, maana yake shape hajaipenda. Amesema killing kwamba hii shape imeweza kuua. Haya, tuachane na hiyo. Kuna timu nyingine ambayo ni ya Tanasha, ambayo ina support kazi za Tanasha. Tumeona ameweza kuweka video ikimuonyesha akiwa anaweka mapozi fulani hivi ambayo kiukweli tunaona ni mapozi ambayo ya kuvunja chaga. Sasa mmoja wakaandika Pretty Girl Donna, Wakisema kwamba pretty girl Donna, au sio? Mwingine akaja hapa akasema haka ka video kameua kinoma noma. Mwingine anasema kwamba yeah pretty, au sio? Mwingine akaja hapa na kuandika kwamba too pretty to handle, au sio? To handle, kusema akasema too pretty to be bothered, unapologetical beautiful, au sio? Ya, mwingine akasema kwamba she is killing it bad, kwamba ameua vibaya sana. Kwa hiyo yuko kule nchini Nigeria na tumeona yeye mwenyewe ameweza kuweka picha hizo. Sasa hatuelewi kwamba katika hizo picha hizo kumezipiga Tanasha Donna Oketch alikuwa anamaanisha nini, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Tanasha kuna kitu anakifanya katika hizo picha, lakini tunaona ni kwamba yeye mwenyewe kuna project ameenda kuifanya kule, lakini moyoni tunasema kwamba amefanyia vitu vibaya. Kwa hiyo pengine inawezekana yote anayafanya, lakini kuna kitu ambacho hakiko sawa sawa, yani still ni kwamba bado ana majonzi kweli kweli. Sasa tunaona Jema Udaku akasema kwamba so beautiful. Haya, mwingine anasema kwamba sasa sijui domo bwaku alijikanyaga wapi, kwamba alijikanyaga wapi Diamond Platnumz kumwacha mtoto kama huyu mzuri na mrembo kweli kweli, inakuwaje? Inakuwaje? Amemwacha mtoto mzuri kama Tanasha Donna Oketch. Haya, mwingine anasema if Kuiva was a person, kwamba if Kuiva. Haya, mwingine anasema wachana na mtoto wa Omah Lay, kwamba achana na Tanasha ambaye ni mtoto wa Omah Lay. Haya, mwingine akaja hapa akasema bibi ya Omah Lay, kwamba sasa hivi ni bibi ya Omah Lay. Bibi ni mtu amezeeka, bibi bati ni mke wa Kwa hiyo Wakenya jamani kuna ubishani. Nimeona kwenye comment watu wanasema kwamba bibi ni mke, lakini wengine wanasema kwamba bibi ni nyanya. Unaona, bibi ni nyanya, yani grandmother ni nyanya. Kwa hiyo sasa hem nielezee jamani, kati ya bibi wanaosema bibi mke na wanasema bibi ni nyanya, yani grandmother ni nyanya. Drop comment yako hapa alafu niambie Tanasha ni bibi ya nani au sio, au Tanasha ni mke ya nani? Aya, mnasema huu mwili mbona tutajuta, nyanyuka mama tushike adabu. Kwamba anyanyuke tu watu washike adabu kweli kweli, au sio? Kwa hiyo ndio kitu hicho anakizungumza hapa huyu shabiki wa Tanasha Donna Oketch. Mnasema Tanasha we utakuja kuua watu. Mnasema so beautiful pretty Donna. Kwamba atakuja kuwamaliza watu kwa sababu muonekano kiukweli ameonekana yuko very beautiful, au sio? Haya, wengine wakaja hapa wakaja wakasema wa kwanza, wa kwanza. Mwingine anasema kwamba beauty. Haya, wengi wamesema ni mtu ameonekana yuko vizuri zaidi, amependeza. Kwa hiyo wewe unahisi katika hilo jacuzzi unaloliona hapo mbele, je, Tanasha Donna Oketch hakuona simba kweli au Omah Lay? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.